Kupitia picha ambazo zimepata ku make headlines sana ikimwonyesha kiungo Feisal Salum pamoja na kiungo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ndio kitu pekee ambacho kimetuleta hapa kwa kaka yake Feisal Salum kuzungumzia swala hilo. Huenda msimu ujao tukamuona kwenye jezi nyekundu na nyeupe. Hata leo msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameposti picha hiyo akauliza, wana Simba nipangieni kikosi cha msimu ujao. Bro, picha hizo ambazo zina make headlines sana za ndugu yako Feitoto, una kipi cha kuzungumza na kile ambacho kinaendelea huku mitandaoni?
Yeah, of course picha zilipigwa na ukiangalia ni kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka aliingia katika jiji la katika kisiwa cha marashi ya karafuu Zanzibari, Zanzibar. Na ukiangalia anasema kwamba katika kuposti katika peji yake alibaini na kusema kwamba ukifika Zanzibari kama hujakutana na Feisal Salum Feitoto ni sawasawa wewe upo Zanzibar, akimaanisha ni Zanzibar Finance. Ni chimbuko au ni kijana wao wa Zanzibar anayepeperusha bendera ya Zanzibar au Tanzania bara kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo yeye Chama alishow love tu na kuonyesha upendo wake wa Feisal Salum Feitoto, jinsi anavyomkubali na the way anavyokubali kazi zake anazozifanya. Na pia Feisal ali appreciate hivyo na yeye pia kwa kucomment vitu ambavyo vilimfurahisha. Kwa hiyo sasa kinamna moja au nyingine pia niangalie kwa upande wa Ahmed Ally, yule ni ofisa habari na ofisa habari huwa kidogo yuko karibu sana na tuseme kwenye asilimia za habari kwamba 6% huwa zinakuwa ni true, kwenye 40% hapo tunakuwa ni non valuable, kwamba tujui kwamba hii ni nini, ni true au sio. Lakini kwa Ahmed Ally alichokiongea kwa matakwa yake, hakuna nini ofisa habari yoyote asiyotamani au nini timu yoyote isiyotamani kupata huduma ya Feisal Salum Feitoto. Ukiangalia kipindi uko Young Africa alionyesha makali yake makubwa na ni mchezaji ambaye anaweza kubadilisha mpira na mchezaji mwenye kipaji cha kuzaliwa, talent kubwa, kwa sababu alianzia since mdogo katika akademi nyingi za wazungu huku akiwa katika Mao Zedong pale mpira, uwanja wa mpira ule akicheza sana katika nini uwanja ule, umeona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kipaji chake kilianzia mbali na tulikiona tangu yuko since yuko young. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine ile huduma ya Feisal Salum Feitoto kutakiwa na timu kubwa, mimi naona ni kawaida. Kwa hiyo watu wasishtuke, tuna caption na picha hizo. Kiuhalisia tu muda ukifika tutafahamu kwamba hili jambo ni la kweli au sio la kweli.
Kile ambacho amekiposti msemaji wa Simba kwamba kipango kikosi cha msimu ujao ndio kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana mtandaoni. Huenda ya kwamba Feisal huenda akawa amemalizana tayari na uongozi wake wa Yanga. Ndio maana pia msemaji wa Simba amepata ujasiri wa kuposti picha ile tena ya mchezaji kutoka kwenye klabu nyingine kupostiwa kwenye klabu nyingine tena ambao ni mahasimu. Yaani niseme ni mchezaji, ni timu ambazo ni pinzani, kupata ujasiri wa kuposti picha ile na kuandika vile, nipangie kikosi cha msimu ujao. Hii vipi?
Ni kweli kaposti, na ukiangalia mchezaji bado yuko kwenye migogoro ya klabu yake, bado haijafahamika, na ile picha ilionyesha tu umoja na ukaribu wa Clatous Chota Chama na Feisal Salum Feitoto, kama wale nilivyosema kwamba ni watu ambao wana nini wakubaliana sana na wana appreciate kwamba kiwango cha mwenzake. Na pia kwa Ahmed Ally alivyopanga vile ni kwamba kuwakumbusha tu kwamba watu Feisal Salum endapo atakuja Simba ni kikosi gani wao wakawapa option cha kupanga, kwa sababu ni mchezaji naye pia ukimuingiza kwenye combination na Simba anaweza akacheza na ni mchezaji anaweza kuleta mafanikio. Ukiangalia Simba pia ina mashindano mingi ambayo inashiriki na ina shindano jipya la Super League ambayo sidhani kwamba kuna mchezaji yote aso akuwa na shauku wa kucheza nini mashindano yale. Ni mashindano ambayo ya kimataifa yanafahamika. Kwa hiyo kiupande mmoja au mwingine akiweza kufanikiwa kuja Simba Sports Club, ni shauku kubwa na ni furaha kubwa na Simba ambao wao watakuwa wanayo, na kutokana na mchezaji ambaye kipindi yuko timu ya opponent wake alikuwa sana wakiwasumbua na kuwaadhibu mara wakikutana katika mechi zao. Kwa hiyo hiyo caption kwa Ahmed Ally mimi sioni kama ni labda ni dhambi au ni vibaya yeye ku predict tu, maana ile ni prediction ambayo yeye anayoifanya yeye.
Ukikaa na ndugu yako Vipi mawazo yake yako wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu ni muda mrefu hakuonekana tokea mwaka 2023 ulipoanza hakuonekana kwenye klabu yake ya Yanga, na sasa hivi Yanga wamekaribisha kukaa mezani na Feisal, lakini hata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walimwambia Feisal, swala lako kamalizane na viongozi wako, nyinyi ndio mnaweza kumalizana vizuri huko. Hii vipi hii? Ukikaa naye huenda mawazo ya Yanga ametoka yako Msimbazi sasa hivi, na ndio maana tunayaona haya.
Yeye mawazo yake ni kwamba kwa timu ambayo ambayo itakayoweza kumpa ile stahiki zake yeye mwenyewe anazozihitaji anaweza kwenda, kwa sababu siwezi nikasema tu kwa Simba au nini. Kuna timu nyingi, kuna Azam, kuna Singida Big Star na kuna pia timu za nje ya nini ya nchi yetu. Na pia ukiangalia TFF ni shirikisho ambalo linadili na mpira wetu, Tanzania Football Federation, ambao linahusika na mambo yote ya mpira wetu, kwa sababu kesi yote ikitokea na nini lazima watu wafikishe pale. Feisal alifikisha kesi yake na kwa mustakabadhi na kwa namna ambayo TFF waliona ile kesi kuiendesha wao kimiono wao na mwisho wao kuangalia kwamba hii kesi sisi bora tumeona kwamba hii kesi itaweza kumalizwa na klabu ambayo iliweza kumwajiri huyu Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo yeye Feisal anapaswa pia kukaa na Yanga ili kumalizana nao. Sasa Yanga wao ni option yao kumfanya termination ya mkataba wa kijana aweze kukubaliana, au wao wenyewe watataka kitu gani ambacho wataweza ili nani kijana wetu wafanyaje waweze kuachana naye ili aangalie changamoto nyingine. Kwa hiyo ukiangalia Simba na Yanga ni timu za nini za wajadi wa, wanasema wajadi wa asili. Kwa hiyo ni timu za ambazo zinatambiana, na ukiangalia zimepata kuuziana sana wachezaji, huku atoka huyu kaja huku na huku kaja huku atoka huku. Kwa hiyo ni kawaida. Hata kwa sio shangai kwamba kwa Feisal yeye akaweza kwenda timu ya Simba akaenda kuichezea, hiyo sio kitu cha kushangaza, ni kitu cha kawaida na sio wa kwanza kufanya hivyo. Imefanywa tangu enzi hizo za 85 au 97 huko imefanywa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi kwamba wao yeye akae chini tu na Yanga, kama ni kiasi cha kumalizana wamalizane ili nini mambo yaweze kumalizika ili waweze kumove on, kuweza kuangalia changamoto nyingine.
Unaona moyo wa Feisal kwenye klabu ya Yanga tena
Siwezi nikasema hivi kwa sababu si huwa mchezaji huwa siku zote anakuwa na mapenzi ya sehemu moja, kwa sababu mchezaji anabadilika endapo ataenda timu nyingine. Kwa sababu ukiangalia for example mchezaji mfano yuko Simba, akienda Yanga ataweka mapenzi yake kwa timu ya Yanga, kwa sababu kwa muda ule yuko kwenye nini, kwenye ile timu ya Yanga. The same akitoka Yanga akija Simba, atabadilika katika ile nini, ile muonekano wa nini wa ile timu alienda, kwa sababu ukiangalia hii timu ya Simba alikuwepo Bernard Morrison, na Bernard Morrison alikuja Yanga, lakini sasa hivi mapenzi yake kwa Yanga, lakini kipindi kwa Simba mapenzi yake kwa Simba. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida. Kwa nini? Kwa nini? Kwa timu zetu za nini za Tanzania huwa siku zote mchezaji, naamini hilo, mchezaji ana mapenzi ya timu. Ni wachache wenye mapenzi ya timu, wenye kupenda timu, kwamba kujua kabisa hii timu nimeitolea nini, aswaswa ni wale ambao waliokuzwa katika misingi ya timu ile. Mfano nikuchukulie mfano kwa Yanga kama Clement Mzize akisema kwamba yule anakuwa na mapenzi na timu ile, mapenzi yake yanakuwa moja kwa moja. Mfano nikichukulia mfano kama nani huyu Mohamed Hussein Tshabalala au Jonas Mkude, ni watu ambao mapenzi yao wamekuwa tangu wadogo kwa timu ya Simba mpaka, kwa hiyo wale ndio waweza kusema habana wana mapenzi sana na timu zao. Lakini kwa hao wengine ambao wamekuja na nini, mchezaji huwa siku zote always ana timu permanent. Kwa hiyo sioni ajabu kwamba yeye mdogo wangu kwamba yeye kwamba mapenzi yake bado sijui yako Yanga, akienda kule atakutana na watu wengine na atabadilisha mazingira na pia ataipenda ile timu yake ambayo anayocheza. Huwezi kucheza Simba afu kama mapenzi yako yako Yanga, huwezi kucheza Yanga afu kama mapenzi yako yako Simba. Inakuwa hata kwenye ubunifu na ufasihi wako wa kutenda kazi itakuwa ni mbovu, itakuwa lipo mshahara bure afu unavujisha tu nini siri za kambi.
hivi kupitia mafanikio ya Yanga kwenye mwaka huu kwenye ligi lakini pia kwenye kombe la shirikisho, Feisal anazungumza nini?
Licha kuzungumza yeye kuzungumza kwake kwamba uchangiaji wake pia ulikuwepo, kwa sababu yeye alichangia pia hapa walipofikia mpaka wakachukua ubingwa. Yeye aliingizwa siku nyingine, alianza na timu iko bila bila, anafunga magoli ambayo ya kuwapa pointi 3 timu. Kwa hiyo yeye mchango wake pia umeonekana, na Pia kwamba kuipongeza kwamba timu imefika hatua nzuri, kwa sababu ni timu imejitahidi na juhudi na kikosi, kwa sababu yeye ana labda kinyongo na timu au labda na ile roho ya nini na timu. Yeye ni mchezaji tu, yeye madai yake kwa viongozi na nini, lakini sio kwa timu, kuto kuichukia timu. Hawezi kuichukia timu kwa sababu yeye ni mchezaji. Always anaweza kaenda Simba, akaenda Azam au akarudi tena Yanga, hivi vyote vinawezekana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida.
Mafanikio ya Yanga hamuumizi
Hayamuumizi kwa sababu yaani katika hayo mafanikio yeye mwenyewe alichangia, kwa hiyo pia anafarijika kwamba
kuweka hii historia ya michuano ya kimataifa, au kaka yake unashindwa kuongea kama mdogo wako anaumia?
hiyo ni hatua ambayo
Watu wanaona kakonda, unaona kama ana stress.
Kukonda ni stress zake tu kuhusu masuala yake, akondeshwi na masuala kwamba kupiga hatua timu, kwa sababu yeye ukiangalia kesi yake yeye ni zidi ya Yanga, sio kesi zidi ya Yanga kufika hatua ya nini ya CAF Champions nini CAF Confederation kufika hatua nini. Yeye kwamba kesi yake kwa yeye between na nini uongozi wa Yanga ili yeye aweze kufanyaje kujua hatima yake yeye kuhusu na Yanga, lakini yeye hayupo na nini na labda yale mambo labda kusema ana kinyongo na Yanga una nini, yeye hana kinyongo hicho.
Bwana Lozinho, kaka wa Feisal Salum, niseme shukrani kwa stori hizi ambazo umetoka kupiga leo. Kubwa zaidi, vitu vingi zaidi motomoto vitakuja, na hapa ni mwanzo tu, kuna mengi yatajitokeza kwa sababu dirisha la usajili muda wowote kuanzia sasa hivi itakuwa linafunguliwa. Shukrani ndugu yangu.
Shukran sana.